Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya Mwanavumbua TV, mambo mazuri, habari yako, habari ya asubuhi, habari tunaamini iko vizuri kama ambavyo si wenyewe tuko vizuri na tunazidi kukupa hai, tunakwambia tunakupa hai ili tuweze kuwa pamoja, kwani wanasema kujuana hali ya kiafya ndio udugu na ndio udugu wetu halisi wa Kitanzania na Kiafrika kwa ujumla. Na baada ya hayo tunaelekea katika lile lililotuleta, kwamba kama mpenzi mtazamaji wetu umeamua kusubscribe TV yetu na kuamua kutuview, na tunakushukuru na tunashukuru sana na tunakusisitiza uendelee kuwa pamoja nasi, kwani tupo kwa ajili yako na sisi bila wewe hatuwezi kwenda. Ni kama samaki na maji, kama unavyojua viewers wetu na sisi ni kama samaki na maji. Naam, kwa habari tuliyokuletea hivi sasa ni ile habari ambayo kiukweli watu wengi hawaijui na ambayo ni exclusive news. Tushakuandikia hapa kwamba yule bilionea namba 1 Tanzania ambaye ameonesha mapenzi ya dhati kabisa na timu ya Yanga, yani mabingwa machampioni mara 27 wa ligi kuu Tanzania bara, mabingwa wa kihistoria, timu ya wananchi, yani tunazungumzia Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam ambayo ina makao yake katika jiji la Dar katika mitaa ya Jangwani na ambayo kiukweli imezidi kufanya mazuri katika ligi kuu Tanzania bara kwa miaka yote inayoshiriki. Sasa yule mpenzi mshabiki wa timu hiyo ambaye ni mpenzi kindakindaki, wanazungumzia bilionea Rostam Aziz, kuna taarifa zimevuja kwamba ameiagizia timu ya Young Africans mabasi ya kisasa, mabasi ambayo ni luxury, yani wanakuambia yale mabasi ambayo ya daraja la juu kabisa kama yale yanayotumika na timu kama Manchester City, Manchester United, Liverpool. Hiyo imepelekea baada ya kuonekana kukerwa kabisa na mwenendo wa timu hiyo kwa misimu iliyopita na kuahidi kabisa kwamba miongoni mwa kampuni lake tayari miongoni mwa kampuni lake moja ya Rostam Aziz yatafanya uwekezaji katika klabu ya Yanga. Na baada ya kuongea hivyo kwa kuanzia kabisa Rostam Aziz ameagiza mabasi matatu ambayo mpaka hivi sasa yako bandarini katika jiji la Dar. Na sisi Wanavumbua TV tumepata baadhi ya picha zinazoonyesha kabisa hayo magari ambayo kiukweli mengi ni luxurious. Ukiona hata lile basi la Azam TV likasome namba, kama unajua katika timu za Tanzania Azam, gari la Azam ndio lililokuwa linaongoza kuwa miongoni mwa magari ya kifahari ambayo yanatumiwa na wachezaji wa timu za hapa Tanzania. Lakini haya ya Yanga yamekuja mabasi takriban matatu ambayo yote wanasema yametoka Japani na ni new brand, sio yale mabasi ambayo wanasema ni yaliyo ambayo ni used kama mengi kama timu nyingi zinavyotumia. Lakini Yanga sasa itatumia vitu vyake ambavyo ni new brand ambavyo havijawahi kutumiwa na timu yoyote Tanzania. Hiyo itawapelekea kuwapa, na wanasema kuwapa morali washabiki wa timu hiyo na wapenzi watazamaji wote wa timu hiyo, pia wachezaji. Na katika mabasi yaliyotolewa na kuna moja ambalo kiukweli ndo luxury zaidi, wanasema lina kila kitu ndani, hadi toilet ndani na mambo mengi yote luxury, unamaliza humo humo, ambalo itakuwa wanakaa wachezaji wa timu hiyo, ambayo limedesigniwa city. Ni basi kubwa kama haya tunayoyaona ya New Force nini ma Yutong, lakini ni basi la Kijapani ambalo wanasema basi kubwa tu lina siti 30 tu. Kama unavyojua mabasi makubwa mengi yanakuwa na siti nyingi, siti kama 50 hadi kwenda 60, lakini kwa haya mabasi ya Yanga hili hasa wachezaji lenyewe limedesigniwa kwa ajili ya siti 30 tu, na hizo siti zilivyo zipo, unaweza ukazigeuza zikawa kama kitanda, unaweza ukazifanya yani kama unavyotaka, kama ambavyo vitu vya burudani vinavyokwenda. Na mabasi mengine mawili, moja ni
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.